Tunazungumzia tatizo la kutokwa na hedhi muda mrefu au kutokwa na hedhi mfululizo. Tatizo hili linasababishwa na nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Hedhi ya muda mrefu au hedhi mfululizo, tunazungumzia habari ya kutokwa na damu kipindi cha period au kutokwa na damu ya hedhi inayodumu zaidi ya siku 7 au kurudi mara kwa mara bila kupumzika. Mara nyingi hali hii ni kiashiria cha tatizo fulani la kiafya. Sasa katika video hii tunaangalia sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikachangia tatizo hili. Ziko sababu nyingi sana, lakini nitaanza kutaja zile sababu kubwa kabisa ambazo husababisha tatizo hili. Kwa hiyo tunaangalia chanzo cha hedhi kutoka kwa muda mrefu au chanzo cha hedhi kutoka mfululizo. Sababu ya kwanza kabisa ambayo ni kubwa ni mabadiliko ya homoni au mabadiliko ya vichocheo mwilini. Hapa tunazungumzia habari ya tatizo la hormone imbalance. Vichocheo vipi vimezidi, vichocheo vipi vimepungua? Upungufu wa homoni ya progesterone au ongezeko la homoni ya estrogen huweza kuchangia au kusababisha tatizo hili. Kwa hiyo mabadiliko ya homoni ambazo nimezitaja hapa yanaweza yakawa ni chanzo kikubwa pia cha tatizo hili la kutokwa na hedhi mfululizo. Sababu nyingine ni uvimbe au ukuaji usio wa kawaida katika kizazi. Ziko sababu nyingi ambazo huweza kuchangia tatizo hili la uvimbe, lakini katika video hii tunatazama uvimbe kama chanzo au kama miongoni mwa sababu ambazo huchangia tatizo hili la kutokwa na damu mfululizo. Tunapozungumzia habari ya fibroids au uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, ni mojawapo ya sababu au chanzo cha tatizo hili. Kwa mtu mwenye uvimbe kwenye kizazi, anaweza akakutana na ishara au na dalili hii. Lakini pia kuna saratani ya mfuko wa uzazi au shingo ya kizazi. Ukiwa na tatizo hili pia unaweza ukakumbana na hali hii ya kutokwa na damu mfululizo. Yapo magonjwa mbalimbali pia ambayo yanahusu mfumo wa damu pamoja na matatizo ya damu kuganda. Upungufu wa chembe sahani au platelets huweza kuchangia hali hii na kupelekea mwanamke kuvuja kwa damu mfululizo. Lakini yapo pia magonjwa ya kurithi ambayo yanahusisha damu kama vile ugonjwa wa hemofilia. Tatizo hili pia huweza kuchangia hali hii na kusababisha mwanamke kuvuja damu mfululizo au kupata hedhi ya muda mrefu. Yako matumizi ya dawa mbalimbali. Mfano ni vidonge vya uzazi wa mpango visivyotumika ipasavyo. Endapo unatumia dawa hizi pasipo maelekezo ya kina kutoka kwa wataalamu wa afya, unaweza kuingia katika hatua au katika hatari ya kupata tatizo hili la kiafya. Damu au hedhi ikavuja au kablidi kwa muda mrefu au mfululizo au zaidi ya siku 7. Lakini pia kuna matumizi ya dawa za kuzuia damu kuganda. Wako wagonjwa mbalimbali ambao huweza kupewa dawa hizi kwa lengo la kutibu au kusaidia matatizo ambayo yanahusu mfumo wa damu. Lakini dawa hizi zisipotumika kwa uangalifu pia zinaweza zikampelekea mwanamke kupata tatizo lingine hili la kuvuja damu ya hedhi mfululizo. Yako matumizi ya baadhi ya njia za uzazi wa mpango, kwa mfano njia kama vile sindano, vijiti na kadhalika. Njia hizi usipotumia kwa maelekezo ya kina kutoka kwa wataalamu wa afya, unaweza ukaingia kwenye hatari pia kupata tatizo hili la hedhi kutoka mfululizo. Sababu nyingine ni maambukizi. Je, unajua kwamba maambukizi pia huweza kuchangia hali hii? Yako maambukizi mbalimbali, mfano maambukizi kwenye mfumo wa uzazi au maambukizi kwenye shingo ya kizazi. Hapa ninazungumzia magonjwa mbalimbali kama vile PID, ambapo hapa nazungumzia pelvic inflammatory disease. Hapa nazungumzia maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi vya mwanamke. Hali hii huweza kumpelekea mwanamke kuingia kwenye hatari ya kupata tatizo hili la kublidi au kupata damu ya hedhi mfululizo. Kwa hiyo hii inaweza ikawa pia ni chanzo cha tatizo hili. Sababu zingine ni pamoja na matatizo kwenye tezi, mfano ni tezi ya thyroid na kadhalika. Hizi ni baadhi ya sababu kubwa kabisa ambazo huweza kuchangia tatizo hili la mwanamke kupata hedhi mfululizo kwa muda mrefu. Tahadhari. Hedhi ya muda mrefu au mfululizo huweza kusababisha tatizo lingine la upungufu wa damu kwa haraka. Ikiwa damu inatoka kwa wingi sana, Unabadili pedi kila chini ya saa moja au masaa mawili, unaona damu inatoka nyingi sana, au unahisi hali ya kizunguzungu na kuchoka sana, unapaswa kumuona daktari kwa haraka ili kupata msaada. Je, una tatizo hili la kubleed au kuvuja damu ya hedhi kwa muda mrefu bila kupata tiba? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, ninakukaribisha tena. Cheers.